We had a counter here building up, guys. Daizen anasema let's have a corner kick for Japan. Soft touch, soft touch kidogo manze, technical. Sijui kama Mjapanese ako na hiyo height.
Wedha ni kama pia na height ya nini
Ya hizo makona. So sijui ataipiga aje, but let's see, let's see, let's see the creativity on this end, guys, for the corner. Japan.
bana, juu itakuwa noma hizo kona. So Kamada with the corner, hizo kona saa za Netherlands. Unajua saa Virgil akona height,
Hawa kina Van Dijk, Van Hecke.
akona na Van de Ven wakona height.
Na Van de Ven.
So corner kwa pesa, a header to be scored by Netherlands.
Itakuwa ngumu.
Ndio hiyo hapo
Expect, hey guys, what a brilliant cut pass, guys, from Japan.
anapo ref now I know this referee. Tumemuonanga
Nimeona ni wa USA.
bana. Akawasura familia.
What a brilliant cut pass, guys, in the Japan's attack, unable to reach their target. Hiyo inafaa ikuwe corner tu.
Wametokwa.
So we have a goal kick here, guys, for Netherlands. Taken long by Virgil. Anasema you have your play, guys, the other guys. Van de Ven on the throwing, guys, for Virgil's team, Netherlands. Netherlands ana decide to bring it all the way back. So possibly Netherlands ana expect macounter za Japan, ndio maana ana hold back hii design. Juu unajua saa kipress high waingie kwa hii half. Counters zitakuwa ngumu kuzidefend.
Atarudishwa teke.
Oh, Van de Ven.
Van de Ven ata sprint
Van de Ven. Ah, Van de Ven.
anafika.
Ah. Kumbe last man ni Van de Ven.
Last man Van de Ven
Usikini noma. Netherlands wako na squad.
wana squad, alafu
Defense yao hadi ni stronger kuliko attack.
bana
Na Dumfries.
Dumfries, Van Dijk, Van Hecke na Van de Ven.
Damn.
Alafu mid pia iko sawa, Gravenberch, Reijnders na De Jong.
Sikia mzee, Reijnders, De Jong, Gravenberch. Aya. Na tunajua man. Leo ulikuwa umejipanga team Liverpool. So wewe uko Gravenberch.
Oh,
Ah, uko locked in.
ama Gakpo
Ah, Netherlands to the teeth, guys. Tuko na mtu.
ama Virgil, my captain.
Tuko Ah, sikia. Ah.
Waenoa.
Ah, kumbe tuko na msee wa Liver. Why and why? Ah, ulikuwa umelock in usikii.
Waenoa.
Mjapanese sijui hata du.
Bana ndo anasema by the a header ama corner on the money.
Ah, kumbe mmeshatukagua. Si tuko Japan pole pole. Ko arigato.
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 Naambia thank you very much manze.
Sime Virgil height. Unajua ati Japan haina height.
Mnashangana nyinyi mmeshonesha.
Bana wana Virgil. So kichwa.
Ule mso mfupi hii timu yenu ni nani man? Mko na wasee. Ni Reijnders.
I think the bana na Malen. Ama oh, ni Summerville.
Ama Malen, hata Malen jusi ni nini? Malen.
But hao watu wa vichwa nao wako na height.
Hapa hivi mko na premium headers man. Virgil ni set piece king ikifika ni hizo maheaders za corner.
Bana Virgil ndio the premium, sa premium of the premium.
Na yeye ndio captain.
I think yeye ndio captain.
Ah, Virgil the goat.
Virgil na nani ata captain Virgil sasa surely.
Mko nadhani Van de Ven anaweza inua mkono. Aseme mmeangalia pace.
Aseme labda inue aseme Virgil ndio captain ama kitu kaa hiyo.
Oh, ndo hiyo. Usikii itabidi ameagree. Sometime manze ni kama Messi akiongea na Neymar. Neymar ukimuuliza nani goat anakwambia ongea na Messi.
Ndio ako na nini.
Kwa hii discussion yetu ya Messi na Neymar, hata Neymar ni wa Messi.
Bana
Hiyo design sasa.
inabidi Van de Ven akuwe team Virgil.
Usikii ni mwanafunzi by the ako na long way to go, lazima follow experience.
But lazima asikize experience ya Virgil, aone kama atasaidika.
Bana, mi kuna time nilikuanga nadhaningi Virgil ni wa Belgium.
Walikuwa kama mtu wa Belgium.
Bana,
Van Dijk.
Virgil van Dijk. Vagal. Virgil.
Wangesaidika. Nice one, Malen.
Weka kamba Malen. Ah, Malen anashindwa kudribble through the Japanese shores. Unajua Japan iko na most islands in the world.
Hadi kushinda kina US na hizi zingine.
Iko na more than 300 islands.
Hey, shout out. Huko hivyo, hey, noma, noma.
Wameshonesha land in the sea.
Noma. Au kina Nagasaki zilikuwanga zinakuwa ma island.
Yeah, Japan nakuwa na most islands manze. Ndio maana inakuwaga kingpin kwa fishing juu coral reefs na nini na nini, islands ni kibao.
Hey, no. Ni watu wa the waters.
Bana, wangekuwa wako Kenya tungekuwa tunawaita wajaka. Ni wase wa fishing. Mbaya, ni major economic nini.
O ndio wakunini, kali, kali.
Hadi mkidai ma equipments fiti fiti za kufanya fishing large scale globally, mnatafuta Japan. Large scale fishing equipment.
I think tulisoma mambo ya fishing, I think, back in the years.
Yeah, fishing in Japan.
Fishing in Japan and something in Netherlands. Ni hii ya maua inaitangwa aje?
Inaitangwa
Ni horticulture
ya hiyo horticulture, kuna hiyo maua.
in Netherlands.
Kuna hiyo maua pyrethrum in Netherlands. Walikuwa wanaita ni Dutch.
Bana.
Pyrethrum farming by the Dutch.
The that. But so oh, so ni zote, by ni zote mbili, Netherlands and Japan.
Ah, si ndio
Fishing in Japan and nini flowers in Netherlands.
Bana, walikuwa wanapiga economic activities, sisi tukiwachambua tu. Sahii tuna watch football in America as an economic activity.
Ba ina metu bana tuna noma. Na bado Netherlands na Japan tunawachambua in this economic activity.
Ah, wanapiga economic activity ni the US, guys. Nasema other than planting pyrethrum, tunafanya hii.
And fishing. They also play football.
Don't call me only a fisherman. Hapa Japan anakuwa fisher of men. Naana Jesus.
Bana, amefish.
Una fish football fans.
Football fans kama
Mimi, kama mimi niko Japan.
mshafi, mi niko wapi?
Na wewe sasa wewe.
Oh, jezi shaniuza.
Ah, wewe wacha. Ah. Why and why?
Oh, no, mi niko Virgil.
Acha nikao unasahau, acha nikukumbushe. Tatu za washata. Hii ni ya Virgil, hii ni ya Gravenberch, Gakpo.
Gravenberch ya Gakpo.
Kuna mtu mwingine.
Huwezi kosa, hakufai kukosa. Hata tutaangalia kama sijui kama kuna mwenye ameanza.
Na ndivyo ameinvest kwa chemistry. Three from Netherlands is a big deal. Na wote ni mastata.
I think ni out.
Crazy, crazy football man. Tunashukuru Netherlands to the world.
Netherlands to the world, Japan to the world.
Nasema watafisha hapa Netherlands wataona. Watajua hii si nini, hii si planting flowers.
Hii ni fishing man. Unajua kwanza wanaume wamefishiwa na hii game ni aje.
Niliona namba za nini? Za this World Cup na Super Bowl. Disrespect.
Haziwezi hadi compare. Unafaa compare Champion na Super Bowl, si World Cup na Super Bowl.
Immediately after World Cup kutakuwa na hesabu itapigwa na America about the soccer story.
Bana na hiyo Messi League soccer yao.
Lazima watapiga hesabu, tutarudisha hii stadium kutoka hivi tuiweke ile ya football.
Na hiyo bana, yani watoke kwa hiyo economy na hizo numbers zenye hii futa inaleta.
Tusahau tu hizo numbers.
Washuke kwa hiyo economy saa yenye wamezoea American football.
US haijaipata macho hii design.
Haijawahi. What? Usikii haijawahi. Kwanza na bado hadi competition, ngoja finali na semi.
Ni mbaya.
Mbaya.
Ingekuwa hadi unaona hizi platform za US ingekuwa zina streamingi everywhere else in the world.
Zingekuwa zina clock ridiculous numbers. Assume kama Netflix ingekuwa inaonyesha hii World Cup.
Venye hizi kina Fox, naona kina Fox wanaleta some news, that is, sasa si kustream.
Bana, hadi wenye wana stream, unajua saa si global, ni US tu.
Huku kwa YouTube. Hizo ni media, si hizi apps kama saa Netflix.
Bana, unaona saa kama tuseme NCBS inakuwaga na app yake iko fiti. But sasa unajua ni ya watu wa America tu. Unawezi subscribe kama uko America.
Oh, yeah, by the
But ka Netflix ni global, unachoweza kuonyesha kama World Cup the numbers mzee.
juu kama YouTube inawaletea wenye wana broadcast YouTube, that is as a channel, hata kama si za US zinaleta numbers
Bana, unajua saa US hiyo economy yenye ameacha pending atakuwa na overthink sana.
kila time, kila time
Wanasema man hatuja subscribiwa bado na hizi ni numbers macho. Niliona Infantino, that is president of FIFA, nimeona anaitwa John, sijui ni John. Anasema man more than 6 billion people will be tuning into the World Cup manze. More than 6
numbers.
6 billion human beings within a month. Their eyes on the same thing. Crazy.
Wakuwe locked, wanakuwa locked in.
6 billion.
Hey.
Oh my goodness. Karibu to confirm hii 6. Hey, seva.
Receiver.
Acha to take a leak, guys. Water break.
By the hydration break, karibu tufikirie tuko half time by the
Umeona? Utanilaumu kweli guys.
nilikuwa karibu nishaanza kuingia zone ya half time, but 25 minutes, not 45.
Crazy.